Kutengenezea engo vizuri sana. Eribo kwenye mchezo leo naona kama kuna mabadiliko mengi ukiliangalia na mapambano ambayo umekuwa ukiyafuatilia, double jab ambazo zimemtikisa. Michezo mingi Eribo amekuwa akiwaweka mbali zaidi washindani wake, lakini kuna muda hapo unamuona Eribo ni kama anataka kushindana na Hassan Mwakinyo ambaye sifa yake kubwa.
Naona kitu cha tofauti leo Hassan Mwakinyo kaanza na southpaw mpaka raundi hii ya pili.
Kama alivyosema Aidan. Oh, left hand nzuri sana na Eribo. Eribo kasalimu amri. Huyu ni Hassan Mwakinyo na anahesabiwa. Eribo anahesabiwa. Eribo anahesabiwa.
Nini sasa?
Eribo anahesabiwa na pambano limekwisha. Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo round ya mapema tu. Raundi ya pili, sekunde za mwanzoni, dakika za mwanzoni kabisa, anatimiza kazi ambayo ilimleta. Si pengine unaweza kusema si kitu kigeni kwa Mwakinyo kushinda kwa TKO kuwa hapa. Aliingia kwenye mfumo na akutana kwanza na left hand ya Hassan Mwakinyo, lakini vile vile ikawa bado anaendelea kujilinda, lakini ile power hand ambayo alikutana nayo hiyo hapo, left hand ambayo ilikuwa ni moja kati ya eneo.
Ilikuwa ni left hook, ilikuwa ni left hook. Left hook kwenye jawline, left hook kwenye jawline ikamkuta Eribo na kumpeleka kwenye canvas na kupelekea fight hiyo.
Oh!
Ilikuwa ni left hook ambayo ilimkamata Eribo akiwa haioni inapotoka kwenye jawline ama kwenye kidevu na kumfanya Eribo kupiga magoti kabla baadaye kuhesabiwa na kushindwa kurecover na fight kufika tamati. So ilikuwa ni knockout ambayo imetokana na left hook ambayo Hassan Mwakinyo alipiga kwenye upande ambao Eribo hakuiona wakati inakuja na kupelekea hii fight kufika tamati.
Huyo ni bingwa wa zamani wa WBA Pan Africa, UBA Intercontinental, WBF Intercontinental, lakini vile vile ABU Africa, WBO Africa, Hassan Mwakinyo ambaye amepanda majukwaa ya ndani na nje ya nchi. Raundi ya pili imetosha na inaruhusiwa kwenye mchezo wa boxing. Usisubiri mpaka inaweza ikawa ni sekunde ya kwanza tu. Walifanya hivyo kina Mike Tyson. Kabla hujafumba na kufumbua unakuta pambano limekwisha.
Ikitokea opportunity ya kufanya finishing, fanya finishing. Na hii ilikuwa ni knockout ya punch moja ambayo bahati mbaya ilimkuta Eribo akiwa hajajiandaa na hakuiona ile punch ikiwa inakuja. Na mara zote
The winner by knockout in second round, 1 minute, from red corner, Hassan